Tunapenda sana kusali, yani no matter what. Sasa
Kajala amefunguka, yeye na mtoto wake ni watu ambao wanapenda sana kusali, na kwa takriban mwezi sasa hivi nimeshuhudia Paula na mama yake wakienda kanisani back to back. And of course Paula amebadilika sana sasa hivi, yani amekuwa tofauti sana. I don't know, labda ndo maandalizi ya ndoa tena na Marioo. Unafahamu Kajala mwenyewe alifunguka kwamba Marioo ametoa barua ya uchumba. So kuna vitu ambavyo vinaendelea and of course watu wengi sana wamekuja kushangazwa, yani kama imekuwa ghafla sana. So kupitia reality show yao ya Behind the Gram wamekuja kufunguka hilo na kuzungumza kwamba wao ni watu ambao wanapenda sana kusali, yani haijalishi ni kitu gani ambacho wanakipitia. And of course walionyesha moment ambayo ilikuwa inamuonesha Paula akiwa amefunga na alishindwa kuhimili. Unafahamu Paula bwana, naweza nikasema ni moja kati ya star ambaye anapenda sana masuala ya makul, anapenda sana kuzingatia msosi, si ndio? So kufunga kwake kwa masaa tu kulimpa shida sana.
Paula, mbona kama unataka kufa mwanangu? Ndo mfungo ndo hivi, watu wanalala hivi, na mwalimu kasema tusilalelale, tusali na kuomba. Basi hata
So hivyo ndivyo ambavyo Paula alishindwa kabisa ni kuvumilia kukaa bila kula. Unafahamu amefunga. Sasa unajua kuna vitu vingi sana ambavyo vilikuwa vinaongelewa kuhusiana na hii familia, watu walikuwa wanawaongelea vibaya sana, kuna namna alikuwa wana behave, si ndio? So sasa hivi mimi pia napenda kitu ambacho wanakifanya. Unajua sasa hivi wameamua tu kukaa mbali na zile kiki ambazo zilikuwa zinawazungumzia sana, si ndio? Unafahamu kama miezi miwili hivi nyuma watu wengi walikuwa wanawaattack, kuna mastaa pia ambao walikuwa wanamwattack Kajala kwamba aishi vizuri na mtoto wake. Kuna kipindi pia hii show yao kuna moja kati ya session ambayo ilikuwa inazungumziwa sana, of course session ambayo ilikuwa inamuonesha Paula akimwambia mama yake hajui kukatika, hajui kucheza. So watu wengi hilo walichukulia vibaya and of course walizungumzia pia. So sasa hivi kuna namna ameamua kuishi vizuri kabisa and of course watu wengi sana wamekuja kuwapongeza namna ambavyo wanaishi. Hata ukipita kwenye page ya Paula utakuja kuona mara ya mwisho kuposti kitu kupitia ukurasa wake wa Instagram, yani kuposti picha au video ni wiki moja nyuma. So huyo sio Paula ambaye amezoeleka, yani tumezoea kumuona Paula akiwa na posti sana kupitia ukurasa wake wa Instagram. So sasa hivi ameamua kujiweka mbali na mitandao ya kijamii na ni kitu ambacho masta wengi sana wakiamua kuachana na hizo kiki za mjini waga wanafanya hivyo, wanajiweka mbali na mitandao ya kijamii na wanadeal na vitu vingine. So ni kitu ambacho ameamua kukifanya Paula Kajala, na sasa hivi kuna wengine wanasema kwamba labda inawezekana akawa ameokoka cause anapenda sana na mpenda sana Mungu, na Paula sasa hivi amenyoa, yani muonekano wake amenyoa kabisa. Nataka nikuoneshe tu video ambayo inamuonesha akiwa amenyoa, yani hana nywele kabisa sasa hivi. Paula tumezoea kumuona na nywele zake ndefu, lakini huu ndo muonekano wa Paula, amekuja kufanana na mama yake kila kitu yani, si ndio? So Paula pia ni moja kati ya mtu ambaye amechange sana sasa hivi, maisha yake yamebadilika kinoma noma yani.
Sisi ni nani? Kwa hiyo tutafanyaje?
Sasa kutokana na dini ambayo imemkaa sana Paula, watu wanajiuliza mahusiano yake na Marioo ambayo watu wanategemea ndoa, kitu gani ambacho kitatokea? Cause wanapotaka kufunga ndoa lazima mmoja abadilishe dini hapa, amfuate mwenzake, si ndio? Na Marioo ni moja kati ya mchizi ambaye anapenda sana dini ya Kiislamu, anapenda sana kuswali na vitu kama hivyo. And of course yeye mwenyewe huwaga anafunguka kuhusiana na nguzo za Kiislamu na vitu kama hivyo. So kuna hii interview ambayo alifanya and of course alikuja kufunguka kuhusiana na hilo swala la ndoa, na yeye kwa upande wake alisema kwamba bado. So watu wanajiuliza hili penzi litafikia wapi, cause moja inabidi abadilishe dini, so itakuwa kwa vipi? Marioo huyu hapa alifunguka.
Ukiwa kama mtoto wa Kiislamu, tunaamini kabisa dini yetu ya Kiislamu inakataa zina, na sasa hivi tunajua umepata jiko lina jiko unalielewa sana. Tutarajie ndoa ndani ya mwaka huu au mwaka ujao?
Lakini ndio ambapo nampenda yule mtoto naweza nikaoa. Yes. Sasa mnacheka nini?
Ndugu yangu,
Kuhusu kuoa sasa hivi bado nisiwadanganye, lakini kwa sababu nampenda.
Lakini angalia mali umesha Riziki zinakuja na mambo ya ni nini, ndugu yangu Marioo? Naoa mwezi
Kuoa sio kwa sababu ya riziki tu. Ya kuoa, unajua kitu kikubwa, chukulie poa. Acha kina Rushaina. Yaani ndoa inabidi uipange vizuri.
So Marioo kama ulivyomsikia alifunguka hivyo, of course kuwa sio kitu rahisi na inatakiwa uwe umejipanga na mipango inatakiwa iwe mikubwa sana ili uweze kufunga ndoa, si ndio? So kutokana na kitu ambacho alikiongea inaonyesha dhahiri shairi kwamba process ya kubadilisha dini itachukua time kidogo, yani mpaka waje kukubaliana, mmoja abadilishe dini amfuate mwenzake, na unafahamu kwamba wao watu wanaelewana na wanapendana sana, so kitu ambacho kinasubiriwa kwao ni ndoa, na kama unavyoona kuna vipengele kama hivyo ambavyo vinasababisha of course ndoa isifungwe kwa haraka.
Mahusiano na watoto elfu
I don't know ni kitu gani ambacho kitatokea hapo mbele kwenye mahusiano yao, cause wananzengo sasa hivi wamesimama na wanataka ndoa, yani kila mtu ambaye anaielewa hii couple anataka wafunge ndoa.
Kwa mahusiano na watoto 2000 ya shida sana.
So wewe unadhani nani ambaye ata change dini na kumfuata mwenzake? Marioo amfuate Paula awe Mkristo, au Paula amfuate Marioo awe Muislamu? Mmoja kati ya star ambaye amewahi kubadilisha dini hapo Bongo ni Barnaba Classic, of course. Barnaba ali change dini na kumfuata Raya na kuwa Muislamu. So sasa hivi kuna jina ambalo analo, nimelisahau kidogo, lakini sasa hivi Barnaba ni Muislamu. So inawezekana pia ikatokea kwa hawa mastaa wawili, Paula pamoja na Marioo, mmoja akabadili dini of course akamfuata mwenzake na kila kitu kikawa sawa kabisa, cause hao wote wanapendana sana na kubadilisha dini kwao haitakuwa kesi au swala kubwa. Una comment gani kuhusiana na hilo? Niandikie hapo kwenye sema comment, and of course make sure subscribe na turn on alama notification kwa kwanza kupata habari ambazo zinawekwa hapa. Endelea kusalia hapo kwa ajili ya kupata habari nyingi zaidi. Mpaka wakati mwingine tena, bye bye.
Na watoto 2000 ya shida sana. Kwa mahusiano na watoto 2000 ya shida. Kwa mahusiano na watoto 2000 ya shida sana.
So wewe unadhani nani ambaye ata change dini na kumfuata mwenzake? Marioo amfuate Paula awe Mkristo, au Paula amfuate Marioo awe Muislamu? Mmoja kati ya star ambaye amewahi kubadilisha dini hapo Bongo ni Barnaba Classic, of course. Barnaba ali change dini na kumfuata Raya na kuwa Muislamu. So sasa hivi kuna jina ambalo analo, nimelisahau kidogo, lakini sasa hivi Barnaba ni Muislamu. So inawezekana pia ikatokea kwa hawa mastaa wawili.